Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wasallim adada kulli dharratin alfa marra. Baada ya kumshukuru subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, na kumswalia bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuwatakia radhi masahaba wake na ali zake, na kujiombea sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika watu wema hapa duniani, ili kesho siku ya akhira tufufuliwe na watu wema. Tumesikia hapa ustadhi wetu Alustadhi Yaqub kwamba yeye ni mwanachuoni, ni mzungumzaji, walakin tawadhu saa nyingine huwa namna hiyo. Huwa mtu akiwa na tawadhu huwa hataki kufanya kitu, lakini tumefaidika kwa yale ambayo kwamba ametupatia. Na kubwa alilolikusudia ni kuwa mahaba. Binadamu ni lazima apende. Maumbile ya binadamu ni lazima apende. Kupenda kwa binadamu ni maumbile yake, hakuna asiyependa. Na ukimwona mtu hapendi, maana yake huyo si nani? Si binadamu. Mtu akwambia mimi sipendi, mimi sina mahaba. Hakuna binadamu yoyote ameumbwa na mahaba ndani ya moyo wake. Na mahaba kama haya alokuwa nayo ni mahaba ya kifitri, ya kimaumbile. Maumbile, wewe umeinuka wapenda hiki na mwingine apenda hiki na mwingine akipenda apenda jambo fulani. Ikiwa mahaba ni maumbile kwa binadamu, suala waulizwa, je, wewe wapenda nini? Je, wewe wapenda nini? Mimi na wewe twapenda, wewe wapenda hapo, wewe unaniangalia wapenda, na mimi pia ninaozungumza pia napenda. Wazee waliokuweko hapa wapenda, vijana wapenda, wanawake wapenda, wanaume wapenda. Suala lakini unaulizwa, kitu gani wakipenda? Wapenda nini wewe? Je, wapenda ambalo kwamba lastahiki kupendwa au wapenda ambacho kwamba hakistahiki kupenda? Kwa ajili moyo wako uliokuwa nao lazima upate mahaba, na mahaba kama yale, ima upende mambo mema au upende mambo mabaya. Ukipenda mambo mema utakwenda peponi, na sangine kwa kupenda tu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha, dunia imelaaniwa na kila kitu kilioko ndani yake kimelaaniwa, ila mambo fulani ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika mambo aliyoyataja ni kupenda mambo mazuri. Ndio ikawa kupenda ni katika imani. Kuna watu wataingia peponi kwa ajili ya mahaba, kwa ajili ya mapenzi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka alama kubwa ya imani ni wewe kupenda.
Hadithi maarufu ya Saidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akazungumza na Mtume, akaambia Rasulullah, mimi nakupenda zaidi wewe kuliko kitu chochote duniani, lakini nafsi yangu naipenda zaidi kuliko kukupenda wewe. Maana yake leo kama itawekwa nafsi yangu na wewe, mimi nitachagua nafsi yangu kuliko kukuchagua wewe. Maana yake leo kama kuna mtu mmoja atakufa, ima ni wewe au ni Mtume. Saidina Bakar, Saidina Umar akaambia mimi nitachague ufe wewe, mimi nibakie. Ndio maana yake napenda kitu chochote ila na nafsi yangu. Sasa ilobakia ni mmoja katika nyinyi mwende. Tangulia wewe, mimi niko nyuma, nitakuja kwa ajili nafsi yangu naipenda zaidi kuliko kukupenda wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nini Saidina Umar? Alimwambia bado imani yako haijakamilika. Madamu waipenda nafsi yako kuliko kunipenda mimi, imani yako. Saidina Umar asema jambo lile likanitia dhiki ndani ya moyo wangu. Nikenda nyumbani, ikawa sasa nafikiria nitampenda vipi Mtume kuliko kuipenda nafsi yangu. Masahaba walikuwa si wanafiki, eh? Masahaba walikuwa si warongo, wakisema kitu wamesema, si mimi na wewe. Mimi na wewe takwambia mimi nafa kwa ajili yako, kumbe hata licha kufa hata kuumia huumii kwa ajili yangu. Mimi silali na kuwaza wewe, kumbe ukimwaza yeye ndo hulali kweli. Lakini masahaba walikuwa ni wa kweli. Wakenda, Saidina Umar akafikiria, akachukua muda mpaka moyo wake akaufanyia riadha, akaufanyia tamrin, mpaka moyo wake ukabadilika, ukawa wampenda zaidi Mtume kuliko kuipenda nafsi yake. Sasa amekwenda kumfahamisha Bwana Mtume Muhammad kwa kumwambia mimi sasa nakupenda wewe kuliko kuipenda nafsi yangu. Akaenda kwa Mtume Muhammad akaambia, ya Rasulallah, mimi leo nimekuja kukupa habari kuwa nafsi yangu siipendi kama ninavyokupenda wewe. Manake leo kama hivi sasa kuko tayari kufa, niko tayari mimi nife, wewe ufanye nini? Ubakie ya Rasulallah. Mtume alimwambia nini? Alana ya Umar, sasa imani yako imekamilika ewe Umar, kwa kuwa wewe hivi sasa wanipenda mimi zaidi kuliko kupenda vitu vyote. Na hivi ndivyo ilokuja katika Qur'ani, kul in kana abaukum wa abnaukum, mpaka mwisho aya akasema nini? Ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Nyinyi ikiwa mali yenu, watoto wenu, wake zenu, biashara yenu, majumba yenu mwapenda zaidi kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu na kuliko kumpenda Mtume Muhammad na kuliko kuipenda jihadi, basi subirini adhabu. Sasa tujiulize, je, sisi twampenda Mwenyezi Mungu kweli? Je, sisi twampenda Mtumi kweli? Jiulize kwenye swala tu. Wewe uko na kazi yako, uko nyumbani kwako, pengine waangalia TV au waangalia vipindi, wasikia Mwenyezi Mungu akwambia Allahu Akbar, waambiwa hayya ala sala, uko tayari kuacha vitu vyote ukamjibishe Mwenyezi Mungu? Ikiwa uko tayari, basi wewe wenao alama ya imani. Lakini ikiwa bado wasikia Allahu Akbar, lakini wasema kipindi hiki ni bora zaidi, wacha nimalize. Manake siku hizi tumewekewa vipindi kuanzia vya Kizungu, vya Kiarabu, mpaka sasa vimekuwa vimetafsiriwa na Kiswahili sasa, ili kutupumbaza tu. Tena mtu anakutolea na fatwa, swala ya ishai muda wake ni mrefu bwana, mpaka alfajiri. Mtume alikuwa akichelewesha ishai. Wewe humpendi bado Mwenyezi Mungu, wewe humpendi bado mtume wako. Ikiwa TV tu na kazi imekufanya ni sababu ukose kumjibisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, je, ikifika ni wakati wa roho yako?
Utakuwa tayari uitoe roho yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume? Uko tayari? Hivi sasa waambiwa toka. Masahaba alikuwa waambiwa tokeni, twende tukafe, mutoke twende kwenye jihad. Na sahaba huku yuwaona raha, yuwatoka yuwaenda kwenye jihad, na pangine yuwaenda kwa ajili ya kufa. Lakini mahaba aliyokuwa nayo, kheri nife mimi, lakini mtume afanye nini? Apone. Na ukisoma visa kama hivi kwa masahaba, lau kama utavizungumza ni vingi, lakini tuangalie wakati wa hijra tu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Makka kwenda Madina, tuangalie mfano wa watu wawili, wa Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Ali. Sayyidina Abu Bakar na nani? Sayyidina Ali. Hawa wawili ni mfano mkubwa. Sayyidina Umar tutamtaja hapa. Sasa Sayyidina Abu Bakar alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Mtume. Asema nilivyokuwa na hamu na Mtume wakati ahama kwenda Madina, niko mimi na yeye na mmoja katika dalali muongoza aitwa Abdullahi, wako pamoja. Asema Mtume yuwazunguka, mimi ikawa namzunguka Mtume. Saa nyingine niko mbele ya Mtume, saa nyingine niko nyuma ya Mtume, saa nyingine niko upande wa kulia, wakati mwingine niko upande wa kushoto, mpaka Mtume akaniuliza, ya Abubakar, kwa nini wazunguka? Asema, ya Rasulullah, nikiweko mbele nafikiria kuna adui atatokea nyuma yako, ndo naregea nyuma, ile adui kwanza akija nipate mimi. Nikiweko nyuma nafikiria adui atakuja mbele yako, nikiweko hivi nafikiria adui atakuja hivi, nikiweko hivi nafikiria adui ata. Kwa hivyo mimi hamu yangu yote ni kwako wewe Muhammad. Nataka adui akija kwanza aniue mimi, kisha ufe wewe. Mahaba hayo yako wapi? Wewe uko tayari ufe ule unaompenda abakie yoyote? Wewe uko tayari kufa, mimi nampenda huyu, huyu anayempenda abakie? Saidina Abubakar wakati wamefika kwenye ghari Thaurin, kuno njia ya kuingia ndani, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakia nje, wewe usiingie, wacha mimi niingie. Saa nyingine ndani kuna matatizo tatizo, nikaparakibishe ndani. Akaingia kwenye ile pango Gharu Thaurin. Alipoingia ndani akasafisha kwa ajili Mtume Muhammad ataka kuingia. Kulikuwa na tundu tundu, akaziziba zile tundu zote, tundu ya huku na huku na huku akaiziba, ikabakia tundu moja. Na ameiziba kwa nini? Nguo yake. Alikata nguo yake akaziba zile tundu zote, kisha akaambia mtume wake Muhammad, ingia. Mtume akiingia, wakakaa kwenye ghar. Walipokaa, mtume akaweka kichwa chake kwenye paja la Saidina Abubakari kulala. Mto wake ulikuwa ni paja la Saidina Abubakari. Alipolala kulikuwa na tundu moja imebakia, haikupata kitu cha kuziba kwenye ile tundu. Saidina Abubakar akaweka mguu wake, isije mnyama mbaya akatokea akamdhuru bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akalala akapata usingizi kwenye paja la Saidina Abubakar. Angala bakhti kulaliwa na mtume, eh? Kisha mtu kama huyu mtu aje amtukane. Bakhti ile kwa mtume amelala kwenye paja lake. Na bakhti sasa, mtihani uliotokea baada ya mtume kupata usingizi, Saidina Abubakar akaja mnyama akamuuma nyoka kwenye ule mguu alioweka kwenye ile tundu, akaumwa na nyoka. Alipoumwa na nyoka hakuweza kuondosha mguu wake kwenye tundu, kwa ajili akiondosha Mtume Muhammad atainuka. Akawa yuko tayari kuvumilia uchungu kwa ajili mtume asishtuke kwenye usingizi wake. Ikawa machozi yamtoka Saidina Abubakar, uchungu wa sumu, uchungu wa kuumwa, yale machozi yakamfikia bwana mtume. Alipomuingia bwana mtume akashtuka, akamwambia Abubakar, vipi?
Kwa nini walia? Akaamba Rasulullah, kumekuja mdudu ameniuma, nyoka ameniuma. Kwa nini usiniamshe? Sikutaka kuharibu usingizi wako ya Muhammad. Haya ndo mahaba, mahaba ya hakika. Uko tayari wewe uumie, mwenzako asiumie. Mahaba ya hakika, uko tayari wewe udhurike, mwenzako asidhurike. Hayo ndiyo mahaba yatakikanwa kwa binadamu. Haje kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akaambia, nionyesha mguu wako. Akamuonesha mguu wake sehemu alipoumwa. Mtume akachukua mate yake akampaka Saidina Abubakar, uchungu uliondoka na mguu kama ule hakushtaki tena maumivu mpaka kufa kwake, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ndio mahaba walokuwa nayo masahaba kwa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Uko tayari yeye aumie, lakini mtume asiumie. Na ukisoma visa ni vingi. Saidina Ali katika safari hiyo hiyo ya hijra, mtume wake Muhammad na mtume wetu amuita Saidina Ali, akamwambia, ya Ali, leo nimeletewa habari na Jibril. Manake ni habari ya yaqeen, haina shaka, si ya urongo. Jibril ameniletea habari kuwa Makureshi leo watakuja kuniua, na pahali pa kuniua ni kwenye kitanda changu. Kwa hivyo mimi nataka kuhama, nataka wewe uje ulale kwenye kitanda. Sikia lugha hiyo, imamu wako akwambie wewe hivyo. We maamuma wangu nakuswalisha kila siku, mimi kuna watu watakuja kuniua, kwa hivyo wewe njoo nyumbani kwangu kwa ajili mimi naondoka, wakija wanifikirie mimi kuwa ni wewe, wakufikirie wewe kuwa ni mimi. Wewe utaambia wewe imamu hasidi wewe, wewe imamu gani hata ufai tena kuswalisha wewe, wewe utamtukana. Sayyidina Ali Mtume amwambia njoo ulale ili Makureshi wakifika waone mimi niko ndani, lakini mimi nahama. Sayyidina Ali akamwambia sam'an wa ta'atan ya Rasulullah, na kusikia na niko tayari kukutii ewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ule habibi wako kipenzi chako akikuamrisha we hufai kuregea nyuma, ni lazima uende. Na hii ndiyo alama ya shekhe na mwanafunzi wake, shekhe na muridi wako. Wewe ukisema huyu ni shekhe langu, manake uko tayari atakalokukuamrisha ufanye nini, ulifahamu, ulitekeleze. Sayyidina Ali akalala na Mtume akampatia ile nguo yake hasa, akaambia wala usije na nguo yako, waweza ukafikiria kuwa ni wewe, chukua hii nguo yangu, jifinike na hii nguo yangu kwenye kitanda changu, kwenye nyumba yangu. Hebu fikiria maukifu kama hayo ni maukifu namna gani? Sayyidina Ali akenda akalala kwenye kitanda na akajifinika nguo yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatoka akamwacha Sayyidina Ali kwenye kitanda chake. Wale Makureshi walipokuja wakaona kwenye kitanda cha Mtume kuna mtu amelala, asema oh, Muhammad yuko, tumsubiri afanye nini? Atoke. Angalia maukifi kama haya. Hadithi kwa ufupi, wa asubuhi wakampata ni Sayyidina Ali, hawakumuua kwa ajili wao lengo lao ilikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakapitiwa na usingizi wakalala mpaka asubuhi. Sayyidina Ali asubuhi akafanya kazi, Mtume alikuwa akimemwachia kazi, amemwachia amana, ambia amana hii chukue peleka pahali fulani, amana hii chukua peleka pahali fulani, mimi naondoka, kisha tutakuja kuonana na wewe Madina. Sayyidina Ali baada muda ya kufika Madina aliulizwa watu wake, alipofika Madina marafiki zake sasa wataka habari. Huko nafikiri wasema wataka umbea, sijui kitu kama hivyo, yani wanataka habari. Haitupe habari siku hiyo, vipi ulipata usingizi shekhe? Wewe umelala sehemu ambayo kwamba ulikuwa unataka kuuliwa Mtume. Sayyidina Bakar asema wallahi, Sayyidina Ali, wallahi hakuna siku nilopata usingizi mzuri kama siku nilolala kitanda cha Mtume Muhammad. Sijapatapo usingizi tamu kama siku hiyo. Hukuogopa kuwa utauliwa?
Hukuogopa kuwa utakufa? Akaambia nilikuwa na yakini usiku ule sifi. Usiku ule nilikuwa na yakini kuwa sifi, pengine usiku mwingine, lakini ule nilikuwa na yakini. Manake Sayyidina Ali yakini yake ilikuwa kubwa, asema lau kushifa anni alghita'u mazdadtu yaqinan, yakini yake ilikuwa kubwa. Asema siku ile nilikuwa na yakini sifi. Sababu gani? Asema kwa sababu mimi Mtume aliponiachia nafasi ile nilale, alinipatia amana asubuhi niwapelekee wenyewe. Kwa hivyo ile Mtume kunipatia amana, nilikuwa ni hakika sifariki mpaka zile amana nizipeleke. Lakini Mtume ananiambia peleka hii kwa huyu, hii kwa huyu. Kwa hivyo vipi nitakufa kabla amri ya Mtume sijaitekeleza? Hilo yaqeen, na haya ndio mahaba walokuwa nayo masahaba wa Bwana Mtume na watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hai mawqif kama hayo, jifanye ni wewe sasa. Imefika sasa ni wewe kwa yule unayempenda kweli kweli. Imefika wakati sasa ni kufa sasa. Kufa. Utamwambia tangulia wewe, mimi niko nyuma, tangulia wewe. Mimi wakati wa kufa maana yake hakuna kupendana, usidanganyane. Ikifika wakati wa kufa kila mmoja nafsi yako tu. Wacha kesho siku ya kiyama, hata hapa duniani kila mmoja nafsi yangu. Kuna mmoja kila siku alikuwa akifanya tizi ya kupigana nyumbani pale, pigana na wameweka zuma vuma vile ainua fanya. Mke wake umuuliza, wewe mbona ufanya hivi? Anasema siku moja hapa akitokea mwizi atanijua mimi ni nani. Hii nafanya ni mazoezi, siku yoyote kutokea lolote hapa niwe niko tayari. Siku hiyo wamelala usiku, mida wanasikia jikoni mwizi ameingia, mwivi ameingia jikoni. Popo. Sasa mke akamwamsha mume, akamwambia yeye, zile practice zako za kila siku leo tayari jamaa ashaingia, yuko jikoni, enda ukapambane na yeye. Akamwambia ho, mwivi alioingia jikoni ni wa kike, enda wewe mkapambane na yeye. Leo kama mwivi wa mwanamume angalikuja huko, adamu jikoni, mambo ya jikoni, malizana wewe na yeye. Wakati wa kufa hakuna. Leo ukimwona mtu yuko tayari kutoa roho yake kwa ajili yako, ujue huyo mtu akupenda kweli. Mtu yuko tayari atoe roho yake. Hakuna kitu kikubwa cha kutolewa kama nafsi. Waljudu bin nafsi aqsa ghayati ljudi, na mtu kuitoa nafsi yake kumpatia mtu hakuna kitu kikubwa kama hiko. Lakini hayo watu waliyafikia, shekhe. Watu walikuwa tayari kufa mtume abakie. Watu walikuwa tayari kufa mashekhe zao wabakie. Hayo si mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu ni kwetu sasa yamebadilika. Sasa mahaba ni kitu muhimu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungamanisha mahaba na iman. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wanasi ajma'in. Amefungamanisha mahaba na imani. Ukitokuwa na mahaba huna imani. La imana liman la mahabbata la, mtu hana imani asokuwa na mahaba. Ukiwa wewe huna mahaba, huna imani. Kwa ajili kupenda ndio jambo bora, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafungamanisha mahaba hata kwa watu binadamu tu. Mtume asema ayatul imani hubbul ansar wa ayatun nifaqi bughdhul ansar. Asema alama ya kuwa mtu eneo imani ni kuwapenda nani? Ansar. Tunajua ansari, eh? Ansari ni wale watu walompokea Mtume Madina. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihuna. Hawa ndio Ansar. Mtume akasema katika alama ya imani ni kuwapenda Ansar, na katika alama ya unafiki ni kuwachukia maansar. Ukiwa wewe wawapenda Ansar, manake watu wa Madina, wewe unao imani. Ukiwa wewe wawachukia Ansar, basi wewe una alama ya nifaq. Umeona, imani imewekwa kwa mahaba, kuwapenda watu wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alishika mkono wa mjukuu wake Saidina Al-Hasan na mkono wa mjukuu wake Saidina Al-Hussein, akawa yuwatembea nao barabarani. Upande wa kulia amemshika Al-Hasan radhiyallahu anhu na upande wa kushoto amemshika Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu. Akasema, man ahabba hadhaini wa ummahuma wa abahuma kana ma'i fil janna, mwenye kuwapenda hawa wawili na akampenda mama yao na akampenda baba yao, huyo siku ya kiyama atakuwa na mimi. Ukitaka kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpende Al-Hasan na Al-Hussein na Fatima na Ali. Mahaba ya kihakika, si mahaba ya kudanganyana, mahaba ya hakika. Sasa utaona mahaba ndio kitu kikubwa kilojengewa kwetu sisi katika mambo yetu, na bila ya mahaba wewe huna kitu. Waweza ukaswali, huna mahaba ya sala, hauna kitu. Waweza ukafunga, huna mahaba ya saumu, huna kitu. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, wale waloamini na wakafanya mambo mema, kesho siku ya Kiyama na hapa tangu duniani Mwenyezi Mungu atawajalia wawe na wud, mapenzi. Najaribu kuwapenda watu wema, usijaribu kuwapenda watu wabaya, kwa ajili yule utakayempenda ndio kesho siku ya Kiyama utakuwa na yeye. Yule utakayempenda kesho siku ya Kiyama utakuwa na yeye. Ukiwapenda watu wabaya, kesho siku ya Kiyama utafufuliwa na watu wabaya. Tumeambiwa hapa, almaru ma'a man ahab, kesho siku ya Kiyama utakuwa na yule umpenda. Sasa jiulize wewe, wampenda nani? Wewe hapo umekaa, jiulize, je, mimi nampenda nani? Leo tumetolewa katika nyoyo zetu mahaba ya kuwapenda watu wema. Tumetolewa katika nyoyo zetu mahaba ya kuwapenda watu wa Mungu. Leo tumekuwa sisi tuwapenda vitu ambavyo kwamba la yusminu wala yughni min ju', vitu ambavyo kwamba havikufaidishi chochote duniani wala kesho akhira, bali itakuwa ni madhara kwako kesho akhira. Leo tumetolewa mahaba ya kupenda ulamai, imekuwa hatuwapendi wa ulamai. Sio kuwa hatuwapendi tu, bali twawadharau na kuwatukana. Watu wangapi leo wanawatukana ulamai? Badili ya kutolewa mahaba ya kuwapenda ulamai, tunao mahaba ya kuvipenda vitu vingine. Sasa utamwona mtu mahaba yake yako kwenye boli, na leo kila mmoja apenda boli, eh? Kila mmoja ni shabiki hapa. Twatamani ushabiki ule kama ulikuwa ni shabiki wa Mtume wewe sallallahu alayhi wa sallam. Zile dakika 90 unaoangalia boli ni dakika 90 umefungua kitabu cha Mtume wa msoma Mtume. Angalia raha yake wewe. Zile dakika 60 waangalia kipindi, dakika 60 kama ile umeshika Qur'ani waisoma Qur'ani, angalia raha yake. Wamaliza kusoma na huku kitabu chako kimeandikwa thawabu. Lakini tumetolewa mahaba ya kupenda vitu kama hivi, tumewekewa mahaba ya kupenda vitu vingine. Leo mtu yuko tayari akae masaa mawili, matatu, manne, yuko kwenye TV waangalia boli, wala hasinzii, wala hasinzii kabisa. Akishika mswahafu atasinzia, Ukitaka asinzie ashike mswahafu, shika mswahafu. Shasema mswahafu bwana utia usingizi kweli, sijui ni ile dawa ya kusinzia. Akishika mswahafu tu asinzia, lakini akiweko kwenye kioo angalia, hasinzii kabisa, hasinzii wala hashikwi na mkojo, hendi choni, hafanyi chochote, huwa yuko hadhiri kweli kweli. Wa innama yatakabbalu llahu min allaibi biqadri lhudhur, Mwenyezi Mungu hutakabali ile mchezo wako kwa ajili ya kuhudhuria tu. Kwenye sala la leo utamwona mtu hasinzii, masaa amekaa yuangalia boli, lakini mtu kama yule akishika kitabu, akihudhuria msikitini kwenye darsa, akiwa katika mambo ya kheri, yuwasinzia. Lakini akifika kwenye mambo ya dunia, yeye ni shabiki hali ya mwisho na kujifakhiri. Hii ni timu yangu. Mtu utasikia mtu yuko Pemba akwambia hii ni timu yangu. Hiyo timu yake iko wapi? Yuko Uingereza, uko Manchester, sijui Liverpool, sijui yuko wapi, na yeye yuko hapa atafuta muhogo wa kula hajapata, asema hii ni timu yangu hii mimi. Leo mutatuona, leo mutatujua sisi nkina nani, tutamwandika mchezaji fulani, tutamfuta mchezaji fulani. Manake kalamu unayo wewe na saini watia wewe hapa. Tena mkali kweli kweli, akifunga yuwafurahika, akifungwa homa. Hatoki nyumbani mgonjwa. Kwa nini? Jana tumefungwa. Mahaba tumeyaweka katika mambo ya dunia. Mtu kama yule, moto umeme ukipotea huu yuwakasirika. Nchi gani hii? Ni nchi ya kuishi hapa? Kwa ajili ya nini? Akosa kuangalia mpira. Lakini kukosa kwenda kuswali msikitini, jamaa hasikitiki wala hakasiriki. Jambo la kawaida tu. Lakini akikosa kulifanya lile ambalo kwamba ni la kidunia, yeye utamwona yuwakasirika, hana raha, hana furaha. Kuna mtu atakaa wiki mzima hana raha, hana furaha, ati kwa ajili ya timu yake imefungwa. Subhanallah, haya ni mahaba tumeletewa kwa juu ili kututoa yale mahaba ambayo kwamba ya asili sisi ambayo kwamba yatekana tuwe nayo. Ikhwatal iman, tujaribu kwanza kuyapenda mambo mema, kwa ajili ukipenda ndiyo ni wasila kubwa kulitekeleza lile unalolipenda. Asili ya kitu kwanza ni kupenda, kisha ndo ukikifanya. Ukikifanya kitu kwa kukipenda utakuwa na hudhuri nacho na ikhlasi nacho, lakini ukifanya kitu bila kukipenda huna hudhuri nao, huna ikhlasi nao. Tujaribu kuwapenda watu wema, kwa ajili mtu mwema ukimpenda, kesho siku ya Kiyama ule mtu mwema atakuombea, atakuombea. Imamu Shafi'i katika mazungumzo yake, kasida yake aloitunga alisema, uhibbu salihina walastu minhum la'alli an anala bihim shafaa wa akrahu man bidha'atuhu almaasi walau kunna sawaan fil bidha'a. Imam Shafi asema nawapenda watu wema, walastu minhum, na mimi si mtu mwema. Imam Shafi asema na yeye, Imam Shafi akisema hivyo, mimi na wewe tuseme vipi? Twamjua Imam Shafi eh? Ukitaja kokote Imam Shafi anaeleweka. Wendi pahali ukamtaja Imam Shafi asijulikane. Imam Shafi kazi aloifanya mpaka leo thawabu za muendea, lakini akwambia walastu minhum, si katika wao. Imam Shafi alikuwa ni mwema kupindukia, alikuwa ni mwema hali ya juu. Yatolewa wa Sheikh Bishay Yudhkar katika kasida yake nyingine asema alikwenda kwa shekhe lake Waqi', alikwenda kwa shekhe lake Waqi'. Waqi' ni mmoja katika mashekhe zake. Kisha baada yake akaandika kasida yake akasema, shakautu ila Waqi'in su'a hifdhi faarshadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi.
Asema alienda kwa shekhe lake akamshtakia, akamwambia Wakii, siku hizi hifadhi yangu imeharibika na sahau sana. Na Imam Shafi alikuwa hifadhi yake ni hali ya juu sana. Alikuwa akihifadhi kitu, akifungua kitu kuhifadhi mpaka upande mmoja azibe, au zitaingia zote mara moja, yashinda kompyuta. Alihifadhi Muwatta kwa siku 14. Muwatta ya Imamu Malik, kitabu kikubwa cha fiqh cha Imamu Malik aitwa Muwatta, ameihifadhi kwa siku ngapi? Wewe akijua hiyo Muwatta, wacha kuwa umekihifadhi, hata kukijua wakijua, kisha utamsikia mtu anamtukana Imamu Shafi. Nani Shafi yule bwana? Nani Abu Hanifa? Nani Malik? Nani? Amehifadhi kitabu naye bado ni mtoto mdogo, amehifadhi kwa siku 14. Alimwambia nipatie, akachukua. Baada ya siku 14 akamregeshea, akamwambia nishakihifadhi chote kiko hapa. Akiulizwa kila kitu anajibisha. Sasa hifadhi yake kidogo ilipungua, ikawa haifadhi kwa ile spidi ambayo kwamba amezoea. Akaenda kwa Wakii akamwambia hifadhi yangu imepungua na kushtakia, niombee dua. Lakini dua alomwombea alimwambia nini? Faarshadani ila tarki almaasi, akanambia we huna haja ya dua, acha maasia. Ukitaka hifadhi yako iwe mzuri, acha maasia. Wa akhbarani bi anna alilma nur. Imam Shafi asema akanipatia habari ya kuwa ilmu ni nur, wa nurullahi la yuhda liasi, nuru ya Mwenyezi Mungu hapewi mtu asi. Acha maasia, hifadhi yako itakuwa mzuri. Acha maasia, hutosahau. Aliulizwa, hayo maasia ulioyafanya ni yapi mpaka ukawa hifadhi yako imepungua? Hasikia maasia aliyoyafanya. Kisha mimi na wewe tujifikirie sasa. Asema siku moja kulipita mwanamke, nikamwangalia kwenye mguu wake. Alikuwa amevaa zile cheni zile kama bangili zile zinavaa kwenye miguu. Alipita akaiangalia bangili iliyokuweko kwenye mguu wa mwanamke. Hayo ndo maasia ilionifanya hifadhi yangu ikapungua. Hayo kwetu ni maasia sisi au ni toa hiyo? Apite mwanamke umwangalia miguu, si wewe ni wali? Umemwangalia miguu, hujamwangalia uso, wewe wali, wewe mkubwa. Yeye maasi anoyafanya, mwanamke amepita, hakumwangalia kwenye uso, hakumwangalia kwenye kiuno, ameangalia miguu, na ilikuwa ni bahati tu lile jicho lilifikia kwenye miguu, hifadhi yake ikapungua. Hai, mimi na wewe masaa 24 huangalia wanawake, yatakatue namna gani? Huyu Imamu Shafii huyu ndo yule asema uhibbu salihina walastu minhum, na wapenda watu wema na mimi si katika wema. Ikiwa huyu si katika mwema, mwema ni nani? Lakini kwa nini awapenda salihina? La'alli an anala bihim shafaa, nataraji nipate maombezi kutoka kwao, waniombee hapa duniani na kesho siku ya akhira. Wa akrahu man bidhaatuhu almaasi, na namchukia mtu ambaye kwamba bidhaa yake, biashara yake ni maasia. Walau kunna sawaan fil bidhaa, hata kama na mimi nafanya maasia kama yeye, lakini namchukia mwenye maasia. Kwa ajili kupenda watu wema ni sababu ya wewe kuokoka hapa duniani na kesho akhira. Hapa duniani na kesho akhira. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, mwanafunzi wa Imamu Shafi'i na kipenzi chake na mtu ambao kwamba walikuwa na mashirikiano makubwa, alipozisoma baiti kama hizi, kasida kama hii, na yeye akaandika kasida kumwandikia Al-Imamu Shafi'i, akamwambia tuhibbu salihina wa anta minhum, wawapenda watu wema na wewe ni katika wema. Kawaida binadamu hajioni yeye kwa ni mwema. Alama ya mtu mkamilifu ni kujiona kila siku yeye ena upungufu.
Ukimwona mtu ajiona yeye ndo alokamilika, basi huyo si mwema. Kisikia mtu akwambia mimi, aloanza mimi ni Ibilisi, eh? Ibilisi ndo apenda mimi. Kisikia mtu mimi bwana, au sisi ndo watu wa peponi, sisi ndo tuliongoka, sisi ndo hivi. La, mtu wa hakika ni yule ajiona yeye ni mnyonge kwa watu. Lakini ukijiona, idha sami'tum rajula yaqulu, idha sami'tum rajula yaqulu halaka nnasu fahuwa ahlakuhum. Ukisikia mtu asema watu wamepotea, basi alopotea wa kwanza ni yeye. Mtume asema, ukisikia mtu asema watu siku hizo wamepotea, nake kuna watu wapenda lugha hizo, hakuna tena wa kweli, hakuna tena waaminifu, watu hakuna tena jua kuswali, hakuna tena jua kusoma Qurani, nilobakia ni mimi tu. Ana alkabiru fakabiruni, ana aladhimu faadhimuni, mkubwa ni mimi tu. Ukitaka njoo kwangu bwana, ukitaka Qurani hakika njoo kwangu, ukitaka nini. Ajiona yeye, aona watu wote hawafai. Kimwona mtu namna hiyo, basi Mtume akwambia fahuwa ahlakuhum, yeye ndio alopotea wa kwanza, aloangamia wa kwanza ni yeye. Mtu ajiona yeye ni mdhalilifu, lakini watu wamuona kuwa ni mzuri. Ndio Imamu Ahmad akamwambia wa anta minhum, na wewe ni katika wao. Muhibbul qaumi yalhaqu biljamaa, mwenye kuwapenda watu huwa pamoja na watu. Ukiwapenda watu wema, na wewe utakuwa na watu wema. Na ukimpenda mtu mwema, mpe habari, mwambie nakupenda. Katika sunna ya Mtume, ukimpenda ndugu yako mwambie kuwa mimi nakupenda. Idha ahabba ahadukum akhahu falyukhbirhu annahu yuhibbuhu, ukimpenda ndugu yako mpe habari, bwana mimi nakupenda. Ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpe habari. Na aloanza ni yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiwapenda watu akiwaambia mimi nampenda mtu fulani, mimi nampenda mtu fulani. Siku moja alisema, alimwambia Saidina Muadh radhiyallahu ta'ala anhu, inni uhibbuka, mimi nakupenda. Amwambia nani? Muadh. Akamwambia ya Muadhu, inni uhibbuka, mimi nakupenda ewe Muadh. Si mambo ya kizungu kumwambia mtu nakupenda shekhe. Haa, ni mambo yako tangu zamani. Kwa mtu ampenda, ambie inni uhibbuka, nakupenda, I love you, ambie nakupenda. Mwanamke uko tayari kumwambia, lakini na mtu pia uko tayari mwambie nakupenda bwana. Sayyidina Rasulillah alimwambia Sayyidina Muadhi inni uhibbuka, lakini akampa sharti, fala tad'a dubura kulli salatin taqulu Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Mimi nakupenda, lakini usiache baada ya kila swala kusoma dua hii, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ukileta dua kama hii baada kila sala ni kama alama ya kuwa wewe wampenda Mtume Muhammad na Mtume Muhammad akupenda wewe. Dua fupi, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika. Nafikiri sote twaileta dua hiyo, wa husni. Ukiileta dua kama hiyo, tarajia kuwa Mtume atakwambia inni uhibbuka, kwa ajili alipatiwa sharti, usiache kuileta dua hiyo, maana ukitaka yale mahaba ya dumu, yale mahaba yazidi, yale mahaba yabakie, baada kila sala jaribu kuileta dua kama hii, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kwa hivyo tujaribu sisi kwanza kupendana sisi kwa sisi. Katika jambo kubwa ni kupendana. Wewe umpende mwenzako na mwenzako akupende kwa ajili ya nani? Ya Allah. Usimpende kwa ajili nyingine.
Sisi binadamu siku hizi tumekuwa twapendana kwa ajili ya dunia. Anayekupatia wampenda, asokupatia humpendi. Mpende mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wamuona huyu mtu ni mwema, mpende. Na ukimpenda si tu mpe habari, enda ukamwambie bwana mimi nakupenda, jina langu naitwa fulani bin fulani bin fulani, nakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuwa umefanya sunna kubwa wewe. Na hasa kesho siku ya Kiyama, yule utakayemwambia hivyo itakuwa ni sababu ya wewe kuokoka kwa ajili yako, kwa ajili yake. Kumekuja katika kutubu tafasiri wasema kuna mtu siku ya Kiyama atatiwa motoni na mtu atakuwa yuko peponi. Yule atakayekuweko peponi atamwambia, ya Allah, mimi nilikuwa na mtu kule duniani nikimpenda rafiki yangu, mboni simuoni hapa peponi? Auliziwe yuko wapi? Aambiwa yeye amepelekwa ila hawiya, yuko motoni. Ataambiwa yule mtu, yule rafiki yako ulikuwa ukimpenda, mko pamoja, yuko wapi? Motoni. Ataambia, ya Rabbi, wewe ulisema katika pepo hakuna mtu atakaye udhika, sote tutafurahika. Mimi sina furaha bila kumuona yeye, sina furaha bila ku. Sasa akamwambia Rabbi, mlete ili nione pepo yangu ni mzuri, mlete kwa ajili mimi sitoki peponi. Sasa ni yeye atoke aje huku, mimi siwezi kumfuata kule, ni yeye aje huku. Kutolewe malaika, aambiwa endeni kwenye moto, kuna mtu fulani mkamtoe. Akifika ulizie yuko wapi mtu fulani, ambiwe mtu fulani yuko pahali fulani. Haya, njoo. Kwa nini? Wamjua mtu fulani akuita, achukuliwe apelekwe peponi kwa ajili ya ule mtu. Sasa waliokuweko motoni sasa wataanza kuulizana, si tulikuwa na mtu fulani hapa, mboni ameondoka? Ambaye amekuja kuchukuliwa. Sababu alikuwa na rafiki yake mwema mzuri, yuko peponi, amekuja na sisi ambaye hamkuwa na marafiki wema, kwa hivyo nyinyi mtabakia hapa hapa. Ndio pale watapiga mayowe waseme fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim, kama ilivyokuja katika hatuna wenye kutuombea, manake sisi ni waovu na marafiki zetu pia na wao ni waovu, sote tuko pahali pamoja, hakuna mwenye kumtoa mwenzake. Mwenye kumtoa mwenzake ni ule aliyokuweko nje, aliyokuweko ndani huwezi, nyote mko motoni, nani atamtoa mwenzake? Hakuna. Atakwambia ni ule aliyoko nje aje amtoe aliyokuweko ndani. Huyu yuko peponi na sisi tuko motoni na marafiki. Kwa hivyo tujaribu musahabatu rijali dhawil wafai naimul khuldi fi dari baqai. Ukisuhubiana na watu wema ndio starehe kubwa. Hakuna starehe kama wewe kuwa karibu na watu wema. Watu wema ukiwa karibu nao ni manufaa yako hapa duniani na kesho akhira. Hasa pengine siku ya Kiyama mapungufu yetu, mambo yetu tunayoyafanya ni haya, lakini kwa ajili ya watu wema tutolewe kwa ajili ya kuheshimiwa wale watu wema kama hawa. Lakini tukiwa sisi ni waovu na mahaba yetu ni kwa watu waovu, hatuna mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu, hatuna mahaba ya kumpenda Mtumi, hatuna mahaba ya kuipenda Qur'ani, hatuna mahaba ya kuwapenda masahaba, hatuna mahaba ya kuwapenda Ahlul Bait, basi kesho siku ya Kiyama usitamani ya kuwa kuna mtu atakuja kukuokoa kwa ajili wewe na kile unachokipenda chote, mtakuwa mko motoni, nyote mtakuwa motoni, hakuna atakayeweza kumshika mkono mtu. Kuna kisa chatolewa, kuna watu walishikwa wawili wakati wa jela, mmoja ni Muislamu, mmoja ni wenye kuabudu masanamu. Sasa yule alikwenda jela akaenda na sanamu yake, yule mchukua sanamu yake kwenda naye jela.
Akifika asubuhi anamtoa sanamu, anaomba Mungu, twaomba tutoe na nini, na huyu Muislamu amuomba Mungu wake, ya Rabbi. Wakakaa kwa muda, baada muda huyu Muislamu akatolewa. Alipotolewa huu mwenzake sasa washazoeana pale jela, akasema niitieni yule Muislamu. Ule Muislamu akamwambia rafiki yako ule jela akuita. Alipokwenda ule rafiki yake akamuuliza Muislamu, wewe kwa nini umetolewa jela na mimi na wewe kila siku twaomba? Sababu gani wewe dua yako imekubaliwa, mimi dua yangu? Sababu akaambia, kwa sababu mimi nimemwomba mtu aliyoko nje ya jela aweza kunitoa. Wewe ule unayemuomba mmefungwa pamoja, sasa atakutoa vipi? Mimi ule ninamuomba yuko nje ya jela aweza kuja, lakini yule unayemuomba wewe mmefungwa pamoja. Sasa ule mwenye kumuomba kumtoa mwenzake na ni kisa hiko. Lakini sasa ndio ufikirie wewe, tumepiga mfano wa kesho kiyama. Usimtarajie yule muovu ulioshikana na yeye uliokuwa naye karibu hapa duniani, kesho siku ya kiyama atakusaidia. Yeye mwenyewe ataka kusaidiwa. Lakini kuna watu kesho siku ya kiyama, yushafiu Allahu yauma alqiyama thalatha, alanbiya thumma shuhada thumma alulama. Hao watu watatu kesho siku ya kiyama Mwenyezi Mungu anawapa uwezo wa kuwaombea watu wengine, manabii, wanazuoni, mashahidi. Sasa wewe ikiwa mahaba yako hayako kwa watu hawa, nani atakuombea? Ila uwe mwenyewe umejikamilisha ukaona, hey, mimi sasa sitaki kuombewa na yoyote. Maana kuna wakati watu hufika namna hiyo, ha? Mimi kesho siku ya kiyama bwana, swala ninazopiga, tahajudi ninazozipiga, Qur'ani ninayo isoma, kesho siku ya kiyama mimi ni wa peponi tu. La, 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 la. Kesho siku ya kiyama mambo makubwa, usifikiri ni machezo. Yauma yafiru almar'u wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Lazima uweke watu wema ambao kwamba utakuwa karibu nao kesho siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu wema, na mitume wote waliomba dua Mwenyezi Mungu awajalie ni katika watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie mahaba yetu tuweze kuwapenda watu wema, tuweze kupenda amali njema, tuweze kupendana baina yetu sisi na sisi. Wewe ukimpenda ndugu yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kesho siku ya kiyama utafinikwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu. Warajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Katika wale watu watakuwa katika kivuli kesho siku ya kiyama ni watu wawili walopendana kwa ajili ya Allah. Ukawa wewe na ndugu yako mumependana, hakuna jambo lingine, umempenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Sasa kila mmoja katika sisi ukitaka kuwa uko chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu, hebu fikiria tangu leo, je, mimi ninaye mtu ambaye kwamba nampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Twapendana, lakini je, twapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Ikiwa twapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kesho tuko katika kivuli cha Mwenyezi Mungu. Ikiwa twapendana kwa ajili ni mahaba ya kawaida na ya kidunia, basi kesho hatukipati kivuli cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kesho Mwenyezi Mungu atufufue chini ya kivuli chake. Mwenyezi Mungu atufufue chini ya bendera ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almauti. Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya hapa, Mwenyezi Mungu atukusanye kesho siku ya Kiyama pamoja insha Allahu taala, tuwe pamoja fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tuwashukuru sana kwa wakati wenu kutupatia na kuweza kukaa kwa kutusikiliza, kwa kuwa ni wageni tu.
Na sisi ni ndugu zenu, tumekuja kutoka Kenya, huku nafikiri maarufu zaidi ni Mombasa, kwenye mji ambao kwamba hujulikana Mamburui, ni katika vijiji va Mombasa kule pwani ya Kenya. Tumekuja kwa ajili kutembeleana Waislamu na kujuana na kushirikiana na kujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zetu ziwe ni kitu kimoja. Na katika msafara kama huu tumeongozwa na mzee wetu, mlezi wetu, Said Al-Habib Muhsin bin Ali Al-Aidarus, huyu hapa. Huyu ndo mzee wetu na kiongozi wetu na kila kitu kwetu sisi, pamoja na ndugu yangu rafiki yangu Alustadhi Yaqub, huyu ambao kwamba alizungumza na yeye, tumekuja na yeye pamoja na ndugu yetu kipenzi chetu ambaye kwamba yeye ndio sababu kubwa ya sisi kufika pahali kama hapa, ndugu yetu Fadhilatu Sheikh Husam bin Sheikh Ali ambao kwamba ni huyu hapa. Yeye ndio sababu kubwa sisi kufika sehemu kama hii, na amefanya bidii mpaka tukafika, na haya tunaoyafanya yote thawabu zamfikia yeye. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe umri na siha na amuhifadhi, pamoja na kufuatana na ndugu yangu rafiki yangu Sheikh Yahya bin Said, yule kule amejificha kule, japokuwa siku hizi yeye ni nafikiri ni Mpemba, lakini pia tumekuja pamoja na tumeshirikiana na yeye, aja sana kule kwetu, na Sheikh Husamu pia anakuja sana, na walimu na mashekhe tulioshirikiana na wao. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, awajalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Na huyu alosimama mnaomuona ni Sheikh Hilal, yeye Al-Hilal. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, ameamua kurekodi na yeye ndio yuko katika barnamiji pamoja na Sheikh Said pale.